Tena na staff mwingine anaingia JB hapo hapo anamalizia anaingia Ben
Habari zenu. Kwa jina naitwa Aunt Ezekiel au unaweza kuniita Mama Kuki. Kwa kifupi, ushawahi kuwa katika situation ambayo mpaka we mwenyewe unajikuta kwamba sasa nimezaliwa upya? Kiukweli industry ya filamu inaenda kurudi upya. Nikisema kurudi, ukweli kabisa kwamba hapa katikati tulifeli kama alivyosema Ray. Kufeli kwetu ni kama kufeli maisha ambayo wewe, mzazi wako au mtu yoyote wa karibu yako anaweza kwamba alikuwa na maisha fulani, baadaye akateleza, akajipanga upya, akarudi. Na sisi kama binadamu ni ukweli tuliteleza, lakini sasa tumeamka na Swahili Flix imekuja kutuamsha upya. So kitu ambacho tunakitegemea ni ushirikiano wetu sisi na nyinyi, kwa sababu si tunaamini bila nyinyi hatuwezi kufanya kitu. Sio nyinyi tu, hata wananchi, hata familia za Afrika, familia hata huko nje, zote zinategemeana na sisi. Kazi zetu tukileta, wao wakitupokea vizuri, basi na sisi ndio pale tunapoinuka vizuri. Kwa hiyo Swahili Afrix ni kitu ambacho kinaenda kuzinduliwa tarehe 30, 30, 31 mwezi wa 8. Kikubwa ni kwamba sidhani kama kutakuwa na kuteleza upya, I mean kuteleza tena, kwa sababu mwisho wa siku kitu ambacho tulikuwa tunataka tukifikie ndio sasa hivi tumekifikia. Na ndio maana muda wote mlikuwa mkituuliza kwamba mbona tasnia ya filamu imeanguka, mbona imekufa, labda imeenda na kanumba. Tunajibu tu subirini, mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri ndo haya, na kuanzia tarehe 30, 31 una uwezo wa kusubscribe katika simu yako ya kiganjani, ukatembea na Ray, ukatembea na JB, ukatembea na Batuli, ukatembea na Aunt Ezekiel katika kiganja chako. Movie zetu zote utaziona kupitia Swahili Afrix, kwa sababu ndio sehemu pekee sasa hivi tunaweza kumfikia mtu yoyote. Kama mwanzo ambavyo ilikuwa unaweza kununua CD ukaenda kutuangalia nyumbani ukapelekea watoto, sasa hivi basi tunaomba sasa hivi tuhamie kwenye simu zetu, tuhamie kwenye application hiyo ili tuweze kusapotiana katika hili. Mimi naamini katika nyinyi kufikisha ujumbe kwa jamii, basi ndio mafanikio yetu. Thank you so much. Tukutane tarehe 30 katika uzinduzi ambao haujawahi kutokea Tanzania. Thank you.
Jacob Steven, yeye t-shirt tumetafuta t-shirt zote imeshindikana. Kwa mtusamee jamani. Naona Power Mabula. Welcome Konki.
Assalamu alaikum. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu na sana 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 kwa fursa hii, na washukuru sana waandishi wa habari ambao mara nyingi tukiwaita mmekuwa mnatusupport, mmekuwa mkituunga mkono sana. It goes without say kwamba bila nyinyi hatuwezi kumove hata hatua moja. Kwa hiyo uwepo wenu hapa ni uwepo wa kipekee sana na tunashukuru. Wenzangu wameongea mambo mengi sana kuhusu tasnia yetu, lakini tafsiri ya kweli Bongo Movie haikuwahi kufa, bali iko katika transition period ya kwenda katika hatua nyingine. Sisi tulichukua tasnia hii kutoka kwa marehemu wazee wetu akina Mzee Kipara, akina Mzee Jongo na wengine wote, tukaipeleka mpaka mahala ambapo imefika. Ray na Anti wametoa mfano hapa kwamba tulikuwa na VHS, tukawa na CD, tukawa na DVD. Kuna changamoto kubwa sana ya technology ambayo tunapigana nayo, na wakati mwingine changamoto hii inapokuja inasababisha to tend kama ku slow down, lakini si kuanguka. Sasa hivi watu wengi, nyinyi mashahidi, hawatumii TV wala redio, wanashinda zaidi na kwenye simu. Kwa hiyo chochote utakachokiweka kwenye simu kitaangaliwa zaidi, na hii imekuwa changamoto yetu. Kwa hiyo online TV ama kwa tafsiri nzuri television ya mtandao ndio jibu sahihi ya kupeleka kazi zetu kwa wateja wetu. Kwa hiyo Swahili Flix ni sehemu sahihi ambayo tunaamini sisi kama maproducer na waigizaji itatusaidia filamu zetu ziweze kuonekana. Na thanks God, zamani ilikuwa wakati tunapeleka CD ni kazi kubwa sana kwa movie ya Ray ikitoka mtu wa Marekani kuipata. Lakini sasa itakapowekwa, atakapokuwa wanaangalia hapa Dar es Salaam, ina maana wa Marekani pia ataona. Ndio maana nasema ni transition period. Inaweza ikaonekana kama ni tatizo, lakini sasa hivi tunaamini kwamba soko letu litakuwa kubwa. Ni mashahidi kwa kupitia account zetu za Instagram na Facebook, wateja wetu wa nje walikuwa wakilalamika sana, tuwekee kwenye YouTube, sijui tuwekee kwenye vitu, Tanguli Cinema iwekwe huko.
Sinema inawekwa huku. Umenielewa? Sasa kwa sababu wao wataanza kupata huku, tunaamini soko letu litakuwa kubwa zaidi, kwa sababu zamani kwa DVD tulikuwa tunauza kwa amount ambayo it's fixed kwa